Mamlaka ya Mawasiliano kama taasisi ya serikali yenye wajibu wa kusimamia na kudhibiti huduma na bidhaa za mawasiliano hususan utangazaji, ina wajibu wa msingi sana kuhakikisha sekta hii inatimiza wajibu wake wa kuchangia ukuaji wa nchi yetu, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zilizo sahihi kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii. Na Mamlaka ya Mawasiliano inatoa leseni kwa vituo vyote hivi, lakini pamoja na leseni tunasimamia sheria na kanuni za utangazaji, kanuni za uendeshaji wa vituo husika, kuhakikisha kila kituo kinachofanya shughuli hizo kinafanya kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Sasa kumekuwa na changamoto ya baadhi ya vituo kufanya makosa hapa na pale, aidha kwa kujua au kutokujua. Lakini msingi wa sheria ni kwamba kutojua sheria sio kinga dhidi ya uchukuliwaji wa hatua. Sasa tumeendelea pia kutimiza wajibu wetu wa kuwaelimisha na kutoa taarifa sahihi juu ya kanuni mbalimbali zinazosimamia sekta, hasa kwa vituo vya utangazaji vya redio, lakini pia wanaotoa huduma za maudhui mtandaoni, ili kuhakikisha tunafahamu kanuni husika, lakini tunafahamu vitu mahususi ambavyo kama chombo unapaswa kuzingatia kabla ya kutoa habari, ili kuhakikisha vyombo vyetu havichangii kwenye upotofu na kutoa taarifa holela holela, na mwisho wa siku kuvunja sheria, ikiwepo sheria za makosa ya kimtandao. Lakini ni vitu gani basi chombo cha habari kinapaswa kuzingatia kabla ya kutoa habari yoyote, tukizingatia kwamba upotofu wowote wa chombo cha habari unaweza ukaharibu jamii yetu, na kwa namna hiyo sheria lazima ichukue mkondo wake, ikiwepo kwa chombo cha habari ambacho kitafanya shughuli yake kinyume na sheria. Tunaamini kupitia mafunzo haya vyombo vya habari katika eneo la Nyanda za Juu Kusini tumesaidia sasa kujenga misingi hiyo, hasa kwa wahariri, watengeneza habari na mameneja wa vituo husika, na kwa namna hiyo kufanya sekta yetu iwe katika hali nzuri zaidi.
Hautaki kumuuliza yule ambaye nimekutajia kwamba anafanya kitu fulani kwamba yeye upande wake nini kipo. Unapeleka habari hivyo hivyo ili mradi sijui ndio uwe na habari nyingi, sijui ndio viewers mnataka, sijaelewa ni nini mnachokitaka haswa. Tujitahidi jamani kuwa tuna balance story zetu. Tuzingatie pia sheria. Waandishi wengi tunafanya makosa. Unamhoji msanii, wewe ndo unamlazimisha afanye kosa. Unamuuliza kitu, yani unaona kabisa huyu anamchochea aseme hichi ambacho sio kizuri kwa hii content, kwa hawa audience wake ambao wanapelekea ile content. Tujitahidi. Sheria tumefundishana hapa leo, tujitahidi kuzisimamia, tuzisome mara kwa mara, tuzielewe. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Tusije tukasema kwamba labda TCRA wanatubana, hapana. Sisi tunasimamia zile sheria zilizotungwa kwa ajili ya kuwaongoza nyie kufanya hizi kazi zenu.
Vingi tulikuwa tunavifanya tulikuwa hatuvijui. Kwa mfano kuna unakuta tu umepata kaklipu fulani WhatsApp, unakapeleka kule kwenye channel yako ya YouTube. Unaona uko sawa, hujui taarifa hii imetoka wapi, nani kairekodi, wewe unaipeleka tu hewani. Ni vitu ambavyo mimi nimejifunza, lakini kuna sheria nyingi ambazo nimejifunza pia, kwa maana sasa hivi tunatakiwa kuajiri watu ambao wataingia kwenye kazi hizo ambazo ni kwa ngazi ya diploma kwa maana ya elimu. Mimi kwangu nimeona ni kitu kizuri kwamba kwa nini tuendelee, yani ionekane kwenye kazi zetu kuwe kuna watu ambao ni makanjanja wanakuwa ni wengi. Sasa nimeona hiki kitu kinakuwa si kizuri. Kwa tulichojifunza pia ni kwamba tuhakikishe tunakuwa ni watu ambao tuna taaluma ili taaluma hii iheshimike, lakini pia kukwepa madhara. Madhara yanakuwa ni mengi sana kwenye hizi online TV ambazo mtu anaposti kitu kokote kanaleta shida. Kwa hicho kwa upande wangu mimi ndicho nilichojifunza na nimeona ni wamefanya vizuri Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Nyanda za Juu Kusini kwa kutupa semina hii, na semina ilikuwa ni nzuri na tunashukuru mwendesha semina ameendesha vizuri. Asante sana.